وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء، وصف النبي المصطفى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Once again, karibuni tena katika mada yetu hii tunayoendelea ya Qur'an kuwa ni mashairi. Nimekuwa nikieleza kwamba Qur'an ina miujiza na imevuka literature, imevuka poem, imevuka madai ya hao watu wanaoita ni mashairi. Ukiangalia watu wa mashairi wanaangalia tu zile kanuni zinazofanya uandishi wa mashairi, lakini Qur'an imevuka. Mfano, ukisoma aya ya kwanza mpaka ya tano utakuta, ama 10, utakuta aya ya kwanza mpaka ya tano imeshuka Maka na aya ya 6 mpaka ya 10 imeshuka Madina. Lakini unaposoma ile message inaonekana kwamba ni message, flow of message ni same, ni kama vile inazungumzia kitu kimoja. Mfano unasema hapo zamani za kale alikuwepo kijana anaitwa Ahmed. Ahmed aliishi katika kijiji cha Malema, akazaa watoto wawili na akaoa mke. Jirani alikuja kumuona kijana anaitwa fulani Mahamud hivi. Sasa ukija kuangalia huyu Ahmed, historia yake yenyewe kwanza ni historia ya Maka. Huyu Mahamud labda ni mtu ametoka Madina, lakini ile flow of message ukiisoma unaona kama ni hawa watu wameishi mahali pamoja. Na hiyo ndo Qur'an. Na ndio maana Waarabu walishindwa kuleta mfano wa Qur'an na wakamcheka yule jamaa aloleta hiyo wama adraka maalfil, wakamwambia wewe una kichaa. Muhammad anatusomea mambo yanatuingia katika vichwa vyetu, kichwa inauma na kukorogeka, wewe unatuletea maneno hayana hata maana. Mashairi kweli ni mashairi, katika principle ya mashairi umeandika formula ni za kishairi, lakini context, message, content ni very poor. Maudhui ile mada unayozungumza ni zero, huna point. Muhammad anaongea mambo ya hatari na wewe unaongea mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo ni ngumu sana. Ndio maana hawa makafiri kuja kushindwa kuleta mfano wa Qur'an, na Mwenyezi Mungu akasema wa in lam taf'alu falan taf'alu walan taf'alu wa in lam taf'alu falan taf'alu, mkiwa hamtofanya hivyo kuleta mfano wa Qur'an, ema aya ama aya 10 ama sura ama Qur'ani nzima, msipoweza kuifanya hivyo kwa hakika hamtaweza kufanya. Bas fattaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirin, na muogope Mwenyezi Mungu ambaye muogope huo moto wa Jahannam ambao kuni zake ni watu na mawe, ambayo yameandaliwa makafiri. Kwa hiyo tunasema Mtume Muhammad hakuwa ni mshairi wala Mtume Muhammad hakuwa na kifafa. Madai mawili haya tumeyazungumza kwamba Mtume Muhammad hakuwa na kifafa wala Mtume Muhammad hakuwa mshairi. Dai lingine wanamtukumu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema Mtume Muhammad amedai utume kwa ajili ya unification of the Arabs. Alitaka kuwaunganisha Waarabu tu, hakuwa na lengo la Uislamu wala lolote, bali alikuwa akitaka kufanya Waarabu wawe united. Alikuja amewakuta Waarabu wako scattered au wamegawanyika, akataka kuwafanya kitu kimoja. Kwa hiyo tunasema kama Mtume Muhammad angekuwa anataka kuwaunganisha Waarabu, Qur'an ndani yake kuna aya zinazungumza Waarabu. Qur'an inamzungumza Maryam, mama yake Isa alayhi salam, ambaye alikuwa ni Myahudi. Qur'an inasema inna Allaha astafaki ya Maryam, inna Allaha astafaki wa taharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Maryam, Mwenyezi Mungu amekuchagua akakutayarisha na akakuchagua kuwa ni mwanamke bora kuliko wote duniani. Qur'ani inazungumza inasema ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Qur'ani inasema ewe mtume, enyi watu mcheni Mola ambaye mmeumbeni katika nafsi moja. Sasa kwa nini Qur'ani iseme enyi watu? Ikiwa inasema ya ayuhal arab, lakini kwa nini imesema ya ayuhan nas? Nas wanaingia Waislamu, wasiokuwa Waislamu, makafiri, Wachaga, Wapare, Waarabu, Wazungu, Wachina, Filipino, Wasomali, kila watu wanaingia kwenye hii nas. Kuna mahali Qur'ani inazungumza ikiwazungumzia waumini, kuna mahali inazungumza ikizungumza na Waislamu, kuna mahali ikizungumza inazungumza na makafiri, inazungumza na Mayahudi, inazungumza na Manasara, inazungumza na mulhidin. Haya yote Qur'ani imezungumza.
chini ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad hakukata tamaa kusikiza madai yao, bali alikuwa akiwajibu kwa hekima na upole na unyenyekevu. Qur'an, hawa madai mengine wanaomtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na kusema alikuwa ni amepata kifafa, Qur'ani mashairi, ametunga Qur'ani ili kupata kuunganisha Waarabu. Jingine wanasema mtume bora wa mitume na bora wa viumbe ametunga Qur'an ili aweze kutafuta umaarufu, ili aweze kutafuta utajiri. Tunasema majibu yetu, tunasema Mtume Muhammad kabla ya kuwa mtume alikuwa ndo at least ana uchumi kidogo, kwa sababu Khadija alipomwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na uaminifu wake wa kufanya biashara ya kwenda Sham na kurudi, akiuza bidhaa na kurudi, walikuwa wakipata profit. Mtume at least that time alikuwa ameshika pesa. Kwa hiyo kama alikuwa ameingia katika Uislamu, amedai utume kwa ajili ya kupata utume ili aweze kutajirika. Question is, kama mtume alivyokuwa ameanza kuwa mtume, je, alitajirika baada ya hapo ama kutajirika? Tukiangalia tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutajirika baada ya utume wake, bal alifika hatua saa zingine hata anakosa kitu ya kula katika nyumba yake. Aisha anasema nyumbani kwetu inafika sometimes 3 days jiko halijawashwa, kwa maana ya kwamba wanakula tende na maziwa ni kitu ambacho hakihitaji kutumia moto. Kwa hiyo tende walikuwa wakila. Sasa huyu ndio mtume ambayo leo watu wanasema alikuwa ametunga Qur'an kwa ajili ya kupata umaarufu. Kama alikuwa anataka kupata umaarufu, asingeitunga Qur'an yenye kumkosoa. Ukiisoma Qur'an imemkosoa sana Mtume Muhammad. Abasa watawalla anjaahu al-a'ma wama yudrika la Allahu yazakka. Alipokuwa watu wanamjia kwa ajili ya kutaka kusilimu, yeye akiongea na masanadidi wa Kikureishi, akaona sasa ndio opportunity ya mimi kumsilimisha huyu mtu, huyu jamaa anakuja hapa saizi ya nini? Sasa Mwenyezi Mungu akamwamkaripia na kumwambia kwa nini amma abasa watawalla, alikunja uso na akageuka. Kwa maana ya kwamba kwa nini wewe umempuuza huyu mtu, unajuaje anaweza kuongoka? Nani anakuambia huyu mtu anataka uongofu? Mfuata huyo huyo hata kama ni kipofu. Alikuwa ni Abdullah ibn Ummi Maktum. Hata na upofu wake akiwa mcha Mungu, Mungu anampenda. Msilimishe huyo, mueleze huyo dini. Hawa masanadidi wa Quraysh nafikiri watakusaidia, lakini hawataki dini, wana mali, wana nguvu. Na mtume alikuwa strategic, anataka kwamba akipata hawa watu ndio dini itakuwa iko na nguvu. Maana walikuwa wakimwambia hawaingii watu katika Uislamu isipokuwa ni wachovu, wa maskini, wana njaa, viwete na nini, walikuwa wakimbeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona madai ya makafiri inaenda patupu, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuprove kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake na ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mbora wa mitume na ni mbora wa binadamu. Mtume mafundisho yake hakuna mtu atakayethubutu kusema huyu mtu alikuwa ametunga Qur'an. Ukiangalia mafundisho ya mtume kama ambavyo alikuwa akisema kul biyaminik wa kul fi ma yalik, ule katika mkono wa kuume na kula mahali na kuelekea. Na anasema tena ukinywa usipuuzie maji, damu, maji usipulizie maji, kwa maana ya kwamba unatoa carbon monoxide. Carbon monoxide ikikutana na oxygen ina form kitu inaitwa hydrogen carbonate ambayo ni sumu na inaweza kuleta kansa. Ni mtume gani anaweza kukataza hivyo? Hakuna mtu amekataza. Mtume ameeleza Uislamu from beginning to an end: kulala, kula, kunywa, kuongea, kuinteract na watu, kuoa, kutaliki, eda, mambo kadha wa kadha Qur'ani imezungumza kupitia mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu mwenye akili timamu akimwangalia Mtume Muhammad atajua huyu si mwingine isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa innaka laminal mursalin, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, hakika wewe Muhammad ni katika wale waliotimilizwa. Wa innaka laminal mursalin, hakika wewe ni katika wale waliotimilizwa, yani kwa maana wewe ni miongoni wa wale waliotimilizwa na wewe nao umo, kwa maana wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walivyokuja wanafiki katika surati al-Munafiqun wakisema idha jaaka munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah Wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi anasema walipokuja wanafiki wakisema tunashuhudilia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu aliwakatisha akiwaambia kwanza, wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Sitaki, yani ni kana kwamba Mungu anataka kuonesha sitaki ushuhuda wenu. Kwanza Mungu mwenyewe anatambua yeye ni mtume. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, hakika Mwenyezi Mungu analifahamu kwamba wanafiki ni wenye kuongea uongo. Nao tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mwenyezi Mungu anamchukua kumpeleka katika Surat al-Isra, na Mwenyezi Mungu anapokuwa akijisifia akisema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Hakika utukufu ni wa Mola alomtoa Mtume Muhammad kutoka Masjid al-Haram Makka kwenda Baitul Maqdis, linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe aya zetu. Alafu akamalizia Mungu kwa kusema innahu huwa samiul alim, anawasikieni nyinyi, ni msikivu na ni mjuzi, anawasikia mnayoyasema na ni mjuzi wa kumchukua mtume wake, ana elimu hiyo ya kumtoa Makka na kumpeleka Baitul Maqdis, hata kama nyinyi hamjawahi kuelewa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema pia katika sura An-Najmi, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama awa wama ghawa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu miratin fastawa fahuwa bil ufkil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna wa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha albasaru wa ma tagha laqad raa min ayati rabbihil kubra. Hizi zote zinamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mtume, ni bora wa mitume. Kwanza Mwenyezi Mungu anajisifia, anasema alikuwa katika ufkil ala, ile sehemu iliyokuwa ya juu, na alomfunza mtume. Kwanza mtume haongei isipokuwa wahyi yuha, na allamahu shadidul quwa, alomfundisha ni mtu ambaye ana nguvu sana na ana elimu. Na anasema fakana qaba qausaini au adna. Hii ni kinaya katika lugha ya Kiarabu, yani kuonyesha kwamba alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu kana kwamba upinde unafahamu umekaa namna hii, hii distance ya hapa na hapa is very short. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema fakana qaba qausaini au adna, ni kama ile qausaini, hii kona hii ya huku na hii ya huku. It means he was so close to his almighty creator, alikuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema faauha ila abdihi ma auha, akamteremshia mja wake katika yale aliyomteremshia. Ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukupinga yale aliyoyaona. Kwa nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema ma kadhaba alfuadu ma raa, hakupinga moyo wake katika yale aliyoyaona? Kwa sababu alipokuwa duniani, ahadi zilizokuwa katika Qur'ani Mungu akimwambia, alivyoenda kule aliyaona live. Ndio Mungu anasema ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara. Je, mnapingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyoyaona? Walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, hiyo ni jannat, indaha aljannatul ma'wa iz yakhsha sidrata ma yakhsha ma zagha albasar wa ma tagha, macho haikukanusha yale aliyoyaona. Lakad raa min ayati rabbihil kubra, hakika Mtume Muhammad aliona dalili za Mola wake zilizokuwa kubwa. Hizi aya zote za surati Isra na Miraj watu wanakataa, wanasema Mtume Muhammad hakwenda. Hata katika baadhi ya Waislamu wanasema Mtume Muhammad hakwenda Isra na Miraj kimwili na kiroho. Kuna watu wanasema Mtume Muhammad alienda kiroho peke yake. Na kwa kufikia hapa naona tumefikia mwisho wa mawaidha yetu. Kwa hiyo naomba nisimamie hapa.
Na tutaendelea katika kipindi kijacho inshallah.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي في ذات الكاليدي.
وصف النبي المصطفى